Ndugu wapendwa katika Kristo, tunaendelea kusherehekea sherehe kubwa kabisa ya Pasaka. Tunasherehekea sherehe ya Pasaka. Pasaka maana yake kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Yule Yesu yule waliomuua siku ya Ijumaa Kuu mida ya alasiri kwa ujeuri, kwa kumzushia kesi ya uhaini, kwa kumzushia kesi ya kutokulipa kodi, kwa kumzushia kesi ya kwamba yeye sijui anajiita mwana wa Mungu, kwa kumzushia kesi kwamba sijui nini, wakamuua. Yule Yesu aliyemuua yule amefufuka. Amefufuka. Walikuwa wanadhani kwamba kwa kumuua Yesu watazima moto wake, lakini kumbe kwa kumuua Yesu wamezidi kuwasha moto. Yesu amefufuka. Na baada ya kufufuka sasa, wale watu wa serikali, unajua bahati mbaya sana hii injili ya kuanzia Ijumaa Kuu, tumsifu Yesu Kristo. Kuanzia injili ya Ijumaa Kuu, Jumamosi ya Pasaka, Pasaka yenyewe na leo hii inawataja watu watatu. Inawataja maaskari, watawala wa serikali na kuzushia kesi. Kwa hiyo sio kama mimi napenda kuwataja hapa, ni neno linasema hivyo. Ni ukisoma vizuri Injili ya Mathayo sura ya 28 aya 8 hadi ya 15 wanasema hivyo. Sasa yule Yesu yule aliyofufuka hawakupenda afufuke, na hivyo wanajaribu kuficha ukweli kwamba Yesu amefufuka. Kwa maaskari mambo ya kuzusha zusha, mambo ya uongo uongo walianza toka zamani. Tumsifu Yesu Kristo. Kama kuna askari hapa anisamehe. Kama askari hapa yuko anisamehe, lakini ukweli ndio huu. Tabia ya uongo uongo, kusingizia kesi watu, kuzushia watu kesi ya uhaini walianza zamani. Yesu walimzushia kesi ya uhaini, wakamuua, wakadhani kwamba ndio imekwisha habari yake. Amefufuka baba. Baada ya kufufuka tena wanaenda hapa. Haya, nasoma tena hapa, soma vizuri tu hapa. Nasoma Mathayo 28:1 hadi 15. Nao walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini kuwapasha habari wakuu wa makuhani juu ya habari ya mambo yote yaliyotendeka. Wakamwambia, jamani, yule jamaa yule amefufuka. Itakuwa aibu kwetu. Itakuwa aibu kwetu. Wale watu wale wa serikali wale wakapanga lao moja. Wakapanga lao moja. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri kuwapa pesa askari. Tumsifu Yesu Kristo. Wakafanya shauri kuwapa pesa nani? Askari. Kumbe askari walianza kuchukua rushwa toka zamani. Tumsifu Yesu Kristo. Angalia, sio askari wote wala rushwa, sio wote. Kuna wengine ni waaminifu, wapenda Mungu. Kuna wengine hawana shida. Sawa jamani? Lakini hapa anasema kwamba askari wakawapa pesa askari, wakawapa fedha nyingi askari. Kwa hiyo kumbe baadhi ya askari walianza kukula rushwa toka zamani. Hapa askari wanakula rushwa ili iweje? Wanakula rushwa hapa ili waeneze ujumbe wa uongo kwamba Yesu hajafufuka. Wakisema kwamba mkiulizwa semeni hivi, wakafanya semeni hivi kwamba wanafunzi wake walikuja kumuiba sisi maaskari na makombati yetu na virungu vyetu na mabunduki yetu tulipokuwa tumelala. Waliiba, wakamwiba Yesu. Na neno hili likisikilika kwa liwali, neno hili likisikilika kwa mkuu kabisa, liwali ni kama mkuu wa mkoa hivi au ni kama mkuu wa nchi. Likisikilika Likisikika kwa wakuu wa serikali, tutawasitiri, tutawasitiri. Nanyi tutaondolea wasiwasi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kweli maaskari, huu ni msumari wa moto kwa maaskari. Huu ni msumari wa moto kwa maaskari. Askari yoyote yule, awe ni askari polisi, awe ni askari wa JW, awe ni askari wa Field Force, awe ni askari magereza, lakini unadhani askari anayeongelewa hapa atakuwa ni askari wa Field Force au askari magereza? Atakuwa ni polisi wa kawaida, si jamani? Ni polisi wa kawaida. Kwa hiyo maaskari, huu ni ujumbe wenu. Neno la Mungu linasema kwamba hapa maaskari wenzenu walipokea rushwa. Ninyi maaskari wa leo, jiepusheni na rushwa. Maaskari wa leo, jiepusheni na kuzushia watu kesi. Angalau sio maaskari wote wanafanya hivyo, lakini wale wenye tabia hiyo ya kuzushia watu kesi ya uhaini, Yesu walimzushia kesi ya uhaini akauawa, wakadhani kwamba ndio wamemkomoa, akafufuka Bwana. Hapa tena wanapokea rushwa tena. Kwa hiyo maaskari, Yesu mfufuka awapatie maaskari wetu wote popote pale duniani mwanga wa Kristo, waangazie maaskari, wafanye kazi yao kwa weledi, wasikubali kuchukua rushwa, wasikubali kuviliga viliga ukweli maaskari. Wapendwa katika Kristo, anasema kwamba wakawapa nao walitazama, baadhi ya askari wakaingia mjini kuwapasha habari. Anasema hapa wakakaa wazee na wakuu wakawatia moyo maaskari kwamba wapokee rushwa, lakini wasiwe na hofu. Viongozi wote, wawe ni viongozi wa serikali, wawe ni viongozi wa chama, mnaonywa mwanga wa Kristo uangazie viongozi wote, msiwaharibu maaskari wetu kwa kuwafanya watekeleze ajenda zenu, hazifai. Tumsifu Yesu Kristo. Haifai. Viongozi muache maaskari wakae mbali na siasa. Tumsifu Yesu Kristo. Wakasema hivi, mkiulizwa semeni kwamba unaona, kwa hiyo unakuta wale viongozi wale wazee na viongozi wa kipindi hicho wakawaambia maaskari, vurugeni ukweli, ongeeni uongo. Unaona kwamba wale viongozi wa serikali wale wakachangia kuharibu askari. Hata leo pia maaskari wetu wanaonywa kwamba wasikubali kuharibiwa na wanasiasa. Viongozi wa nchi wote popote pale, nchi yoyote ile, iwe ni Tanzania, iwe ni popote, viongozi wa nchi msiwatumie vibaya askari kisiasa. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa katika Kristo, tutakuja kutoka Tanzania pia. Tanzania hivi wamemkamata Tundu Lissu, si ndio jamani? Wanasema kwamba jamani, viongozi wa dini msiongee juu ya mambo ya siasa, msiongee juu ya mambo ya siasa. Sio kweli, sio kweli. Kiongozi wa dini ni mlezi, anakemea popote pale. Akiona wanasiasa wamekosea anakemea, akiona mapolisi wamekosea anakemea. Roho ya mwanadamu ipo katika nafsi ya mtu. Mtu amezungukwa na aspect zote, aspect za kijamii, aspect za kisiasa, aspect za kiuchumi. Kwa hiyo kiongozi wa dini ana mamlaka ya kukemea kila uovu unapojitokeza. Kama uovu unajitokeza katika mambo ya kiuchumi, anakemea katika mambo ya kiuchumi. Kama uovu unajitokeza katika mambo ya kisiasa, anakemea kwenye siasa. Kama ni katika mambo ya kijamii, anakemea. Kwa hiyo wanasema kama eti viongozi wa dini msiongee siasa, wanakosea. Kiongozi wa dini Anaombea, ana mamlaka ya kuongea juu ya mambo ya siasa, ila tu asiwaambie waumini wake kwamba jamani, chagueni chama cha Mwaluoga, msichague chama cha Mwamtitu. Unaona? Mmenipata jamani? Yaani hapa nianze kupiga kampeni, nianze kusema kama jamani, mchague safari hii chama cha Mwaluoga, chama cha Mwamtitu msichague, hilo ni kosa. Lakini tuna wajibu wa kuwafungua watu ukweli. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tuongee ukweli. Kama mnakumbuka mwaka jana kuna kiongozi mmoja wa siasa, ilikuwa ni kule mikoa ya kaskazini kule kanda ya Ziwa, alisema kwamba yeye ni mtaalamu wa nini? Wa uchaguzi, si ndio jamani? Alisema kwamba anafahamu kuiba nini? Kura, si ndio jamani? Alisema kwamba anafahamu kuiba kura na aliongea hadharani. Ndiyo, baada ya pale alifukuzwa, alitimuliwa baada ya pale, lakini aliongea ukweli unaofanyika. Ndugu zangu, Tundu Lissu inabidi aachiwe huru. Aachiwe huru, mpaka sasa hana hatia, wamwachie uhuru bila masharti yoyote. Kwa Tundu Lissu anasema kwamba viongozi tukae kwenye benchi, tukae kwenye meza, tuongee, tuweke taratibu vizuri za uchaguzi. Mpaka hapa amefanya kosa lolote? Hana kosa. Na wengine wanaamua kutumia nguvu kusema kwamba tutafanya uchaguzi hivi hivi, tuendelee kuiba kura. Hapo nani anaharibu amani hapo? Anayetumia nguvu, anayewatumia vibaya maaskari, kupiga watu na mabomu ya machozi, kupiga watu virungu, kumkamata Tundu Lissu. Kosa la Tundu Lissu ni kwamba anawafungua watu macho. Ni sawa na kusema kwamba sasa hivi jamani, muda wa kufanya marekebisho hautoshi. Ni serikali hii imekuwa madarakani miaka 5, ilikuwa kufanya marekebisho? Nafasi ya kufanya marekebisho ipo. Wapendwa katika Kristo, ni wajibu wetu sisi wa Kristo kutunza amani, na kutunza amani pamoja na kuongea hadharani unapoona kuna viashiria vya kupotea kwa amani. Sawa jamani? Tanzania leo hii kuna viashiria vyote vya kupotea kwa amani. Vipo viashiria vya kupotea kwa amani. Upande mmoja umezoea kubebwa, unataka uchaguzi ufanyike vile vile ili uendelee kuibiwa. Upande mwingine unasema hapana, hapana, tusifanye uchaguzi kwanza, tukae tuyasofu kwanza. Hapo anayeharibu amani ni nani? Anayeng'ang'ania uchaguzi ufanyiwe kwa kuiba au uchaguzi ufanyike kwa maridhiano kwanza? Nani anaharibu amani? Anaanza kukamata wenzake. Kwa hiyo ni kosa kubwa sana. Tumsifu Yesu Kristo. Sijapenda kuongea hii, lakini neno la Mungu linaonyesha moja kwa moja kwamba wanasiasa wanawatumia vibaya maaskari. Na maaskari, hata kama mnamiliki virungu, mnamiliki mabomu ya machozi, mnamiliki pingu, ni kwa muda tu, mtaonea watu kwa muda tu. Mtaonea watu kwa muda tu. Mungu hapendi. Simamieni kweli, ishini katika kweli. Hilo ndio la kwanza. Pasaka iwaangazie viongozi wote wa kisiasa, wauone ukweli, waone ukweli, ili madarakani wakae viongozi waliochaguliwa kwa uhalali. La pili, wapendwa katika Kristo, tunaambiwa kwamba Yesu Kristo mfufuka abadilishe maisha yetu, abadilishe maisha yetu, arekebishe maisha yetu. Mwanga wa Kristo mfufuka uingie maishani mwetu. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua wapendwa katika Kristo, ndugu yangu katika Kristo, unajua mara nyingi sana mimi nimegundua Watanzania wengi sana wanapata matatizo. Matatizo ya Watanzania wengi sio matatizo ya kifedha. Matatizo ya familia nyingi sio ya kifedha. Wanalalamika juu ya matatizo ya kiuchumi, wanalalamika juu ya matatizo ya fedha. Lakini Watanzania wengi wanalia juu ya matatizo ya ndoa. Naogopa jamani, watu wengi wanalia juu ya shida za ndoa. Nisikie vizuri, Watanzania wengi wanalalamika juu ya matatizo ya kiuchumi. Watanzania wengi wanalalamika juu ya matatizo ya kiuchumi. Wanalalamika juu ya kuwa ya Fikia hali mbaya zaidi, kulalamika na kulia. Watu wanapolalamika juu ya uchumi ni hali yetu tulionayo, tunapambana kidogo kidogo, si ndio? Lakini wengi wanalia juu ya ndoa. Huyu anasema kwamba mume wangu amenikimbia, huyu anasema kwamba mume wangu ana mchepuko, huyu anasema kwamba mume wangu yuko na wasichana wengine, huyu analia kwamba mke wangu amenikimbia. Matatizo mengi ya ndoa. Tumsifu Yesu Kristo. Pendo katika Kristo. Yesu Kristo mfufuka akatibu ndoa zetu. Mwanga wa Kristo mfufuka ukatibu ndoa zetu. Kwa nini tunawasha mshumaa huu? Kwa nini tunawasha mshumaa huu? Kwa nini tunawasha mshumaa huu? Mwanga wa Kristo ukaangaze maisha yetu, ukaangaze maisha yetu ya nini? Ya siasa. Tufanye siasa safi na za ukweli, sio za kuoneana. Mwanga wa Kristo ukaangaze maisha ya ndoa. Yesu Kristo mfufuka akaangaze maisha ya nini? Ya ndoa. Tuangalie ni kwa nini ndoa nyingi zina matatizo? Ni kwa nini ndoa nyingi zinalia? Kwa nini ndoa nyingi zinalia, wapendwa? Kwa nini ndoa nyingi zinalia? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa nini ndoa nyingi zinalia? Watu wengi ndoa zao zina matatizo. Wewe mwanakwaya, sikiliza huku, ndoa yako ina shida, wewe unafahamu. Wapendwa katika Kristo, watu wengi wanalia kwenye ndoa kwa sababu pengine alioa bila kufanya tathmini ya kutosha. Sasa hii hapa nachokiongea hiki kitakwenda kutibu wanaojiandaa kuingia kwenye ndoa. Kama umeshaingia kwenye ndoa tayari, tumsifu Yesu Kristo. Kama umeshaingia kwenye ndoa tayari, unakaa uchumba, bado hujafunga ndoa, unakaa uchumba, hapo mchumba wako anakusumbua, mume wako anakusumbua, sijui mke wako anakusumbua, hujafunga sakramenti bado. Hapo faster tu. Faster. Faster. Ondoka. Ondoka. Tumsifu Yesu Kristo. Umenielewa? Yaani kama wewe unakaa uchumba, kama unakaa nini? Uchumba. Bado hujafunga ndoa. Mume wako tayari anaanza kukusumbua sumbua, anakuletea wanawake wengine, nini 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 nini. Fanya maamuzi mapema. Fanya maamuzi. Kama umeshafunga ndoa, sakramenti tayari, hapo upasi kuondoka. Tutafute namna ya kuweza kuyasuluhisha, namna ya kuweza kuyajenga. Mimi au niulize kitu kimoja, sawa jamani? Tumsifu Yesu Kristo. Wewe una smartphone. Unakwenda dukani kununua smartphone, unaona imevunjika. Utanunua hiyo? Lakini kama umeshanunua smartphone yako, umeitumia kwa siku mbili tatu, mwaka, mwezi, unashangaa imeanza ina crack. Unaweza kurudisha hiyo? Imeshakufia hiyo yako hiyo. Yako. Na ndoa ndio hivyo hivyo. Yaani kama uko kwenye ndoa tayari, umeshafunga sakramenti ya ndoa, hakuna namna. Lazima utafute namna ya kuweza kuyasuluhisha, ya kuweza kuyajenga, kurekebishana. Kuna kliniki ya ndoa. Sawa jamani? Sasa kwa wale ambao wanaingia katika ndoa, wale wanaingia katika ndoa wale wengi wao, vijana wetu wengi katika ndoa wanakurupuka kuingia kwenye, tuseme tutumie lugha mbaya, wanakurupuka. Kijana anasoma chuo kikuu huko, ameonana na msichana mzuri, amemuelewa, tayari anahamia kwa binti au binti anahamia kwa kijana bila kufanya utafiti wa kutosha. Huyu kijana ni ndugu yangu, sio ndugu yangu? Ukoo huu unaoleka, tabia zao zikoje? Kwa hiyo ndoa nyingi zinasumbua kwa sababu wanandoa wengi wanaingia kwenye ndoa bila kujipanga vizuri, bila kutathmini, bila kuuliza hata wazazi. Mzazi, mimi nimepata msichana fulani huko, je, nimuoe? Hawaulizi, wanakimbilia tu kuoa. Kuna mmoja akaenda kujitambulisha, baba, huyu ndio mchumba wangu. Mchumba wako wewe? Wewe binti wewe. Wewe binti wewe si mtoto wa nani wewe?
Ameshaharibu. Tumsifu Yesu Kristo. Huyu kijana angemshirikisha mzazi wake, angezaa na dada yake, angejaribu kujenga urafiki na dada yake, asingefanya. Kumbe wakishirikisha wakubwa au wazazi naongopa, wazazi naongopa. Vijana wakiwashirikisha, unajua kwamba kuna vitu, kuna muda mwingine pia mama haongei tu, anaona wewe binti yake una mahusiano na kijana fulani, anasema acha usiende pale, usiende pale, usiende. Mama anafahamu kwamba pengine miaka ya zamani, miaka ya 60, miaka ya 47 alipita pita kwenye nyumba ile, hata kama hakupata mtoto alipita pita kule. Ndio maana anakuzuia usiolewe kule, hawezi kusema. Tumsifu Yesu Kristo. Vijana wengi wasomi wana madigrii, lakini busara kizibo kidude. Tumsifu Yesu Kristo. Vijana wetu wengi wasomi wana madigrii, lakini busara kizibo cha soda. Hawa wazazi wetu hawa ndoa zao zilikuwa zinadumu kwa nini? Hata kama waliishia la saba, waliishia form 2, walikuwa na busara ya kutosha. Ameona msichana sehemu fulani, hata kama baba yake ni mkali kama mzee mkoloni, aenda kwa baba mdogo, baba mdogo, kuna msichana nimekuona pale, baba mdogo unasemaje? Usiende ukoo ule unakuwa kichaa mpaka miaka 40. Tayari kijana ameshafahamu kwamba ule ukoo wanakuwa kichaa. Eti pale, usiende ule ukoo ule, babu yao yule kwa shangazi wa nne alikuwa zeruzeru. Usiende ukoo huu bwana, ukoo ule bwana tunafahamu. Wakishafika miaka 50 tu wanakufaga. Kijana anafahamu wapi yote haya bila kusikiliza wakubwa. Vijana ambao bado mjaoa mlioko hapa, punga mkono vijana msioa bado. Punga mkono. Huu ujumbe unawahusu wanangu. Ujumbe huu unawahusu. Mpiga kinanda. Ukipata mtu wa kuoa hata kama ni mwanakwaya hapa amekolea, amenawiri, mshirikishe baba yako, mshirikishe mjomba wako, mshirikishe kaka yako, mshirikishe baba mkubwa. Wana hekima. Wameishi kupita sisi. Kunguru mzee amevuka, amekwepa mishale mingi. Tusiwadharau wazee. Tusiwadharau wazee. Na ndio maana tunaona ndoa za zamani, mzee kama alikuwa safarini huko anarudi. Haendi nyumbani moja kwa moja, hapana. Anakuja anafika pale kijiweni, nani pale kilabuni, anamtuma kabla wewe njoo. Nenda nyumbani kamwambia baba amesharudi, baba amesharudi. Yupo kilabuni. Anapeleka taarifa nyumbani kwamba baba amesharudi, yupo pale kilabuni. Unajua kwa nini anatoa taarifa hii mapema? Na anafahamu kabisa kwamba hakuwepo nyumbani muda mrefu. Hekima ya wazee. Hekima hii kulinda ndoa. Hekima. Hataki kuyaona ambaye hastahili kuyaona. Kakijana kaleo sasa. Hey, karudi nyumbani kama kamwizi hivi, hata taarifa akatoa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu ya kwanza ndoa zinavunjika kwa kuwa vijana wetu hawaombi. Binti anataka kuolewa, anamwona mtu pale fulani yuko vizuri, binti anajipeleka tu mwenyewe, anajipeleka tu. Hatoi taarifa, haombi msaada, haombi ushauri kwa wazazi. Mama yake yuko pale hamuoni, eti mama eti anadhani kwamba huyo kwa kuwa hajasoma, hamuoni mama yake pale. Binti hataki hata kuuliza kwa shangazi yake, kwa mama mdogo, kwa nani hataki kuuliza. Mwishoni anaingia kwenye moto. Mmepata jamani? Hii ni sababu ya kwanza kwa nini ndoa nyingi zinavunjika, kwa kuwa vijana wetu wengi wanafunga ndoa kwa kukurupuka. Wanakurupuka. Kurupuka. Hata binti anaenda kuolewa sehemu fulani bila kuuliza, amekutana na mtu pale Sido pale. Amekutana na mtu Sido, mnadani Sido kule au wapi mashambani huko, bila kuuliza, kumbe yule pale unaenda kuolewa huko, kumbe baba yake ana mitala, baba yake ana wake 6, babu yake alikuwa na wake 12, baba mdogo ana wake 3, baba mkubwa alikuwa na wake 4, wamefariki wawili, wamebakia wawili. Kale kama kadogo kadogo zaidi kale kana hapo ndio kana Alafu kana wake wako wawili sasa. Na wewe binti umejiingiza pale, unategemea wewe utakuwa wewe mmoja tu. Mbona ukweli uko wazi kwamba mkoo wao wanaoa mitala. Madigrii mengi. Busara kizibo mjui. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo ni sababu mojawapo jamani. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe Yesu Kristo mfufuka aangaze vijana wetu, aangaze ndoa za vijana wetu. Vijana wetu, mwanga wa Kristo mfufuka, mwanga wa Kristo mfufuka, mwanga wa Kristo mfufuka ukamulike akili zao, wafikirie kikomavu zaidi. Ukaangaze akili za mabinti zetu, wafikirie kikomavu zaidi. Unajua mpendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Kuingia kwenye ndoa ni rahisi, lakini ndoa hiyo ikienda mrama, hiyo ndoa ikiharibika, utawadhuru wengi, utawadhuru wengi. Utaenda aibu kwa wazazi wako, utaenda aibu kwa ukoo wenu, familia nzima inaaibika. Lakini pia watoto wanakosa malezi kwa ajili ya ndoa kuvunjika. Kizembe kizembe tu wewe unaamua kuoa tu. Tumsifu Yesu Kristo. Huo ujumbe kwa wanandoa leo unatosha. Hiyo kazi yenu ya leo ni sawa jamani? Wapendwa katika Kristo, Yesu Kristo mfufuka, mwanga wake ubadili maisha. Tunakwenda leo kubatiza vijana hawa. Wabatiza wako ngapi? Wako 10. Mpo wangapi kubatizwa? Kuna mpo wangapi? Mpo 10. Mimi kabla ya kubatiza naomba kwanza nifanyie mtihani. Tunafanya mafundisho? Niwafanyie mtihani. Tunaanza na wewe hapa. Wewe mdogo mdogo huyu. Huyu. Wewe huyu amenani kweli huyu? Mbona kadogo sana? Wewe uko ngapi? Watatu. Kuna Mungu wangapi?
Kuna Mungu mmoja tu.
Kuna Mungu mmoja tu. Amesha faulu mtihani, mpige makofi.